Yeah. Sasa sisi tuko ng'ambo. Tuko ng'ambo. My chef is preparing something. Chef. Chef. My chef is preparing something. Chef mwenyewe.
Yes. There we are.
Chef mwenyewe is called Okinyo.
Okinyo Wuod Nyalego.
Okinyo squatting is
It's enlarging.
enlarging. Yeah.
Yes.
Yes. Ama Kichina Gwompeko. Gwompeko.
Gwompeko.
Yes. Sasa tunaonjaonja vitu, tuna prepare supper. Tuna prepare supper. Ni moto. Chef. Chef sasa. Bado ninawakumbusha kuwa unaweza enda pale kwa YouTube ama Facebook, utafute Tony Ndiema. Tuko ng'ambo na Tony Ndiema. Pole pole tu, ni pole pole. Ni pole pole. Si ati tunapenda kula. Sisi ni kuonja tu. Tunaonja. Tunaonja. Anakata bwana, tengeneza alafu.
Karibu tena. Watu 190 wamekamatwa kaunti ya Nairobi kwa kukaidi masharti yaliyowekwa kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Kamishna wa kaunti ya Nairobi James Kianda anasema kuwa baadhi ya washukiwa walinaswa kwenye baa wakati wa kafyu, huku wengine wakikosa kuvalia maski.
Ubari huyu bwana, mnafungua siku gani? Acha niulize hao wa TV wanafungua siku gani bwana?
Japo washukiwa waliachiliwa kwa bondi ya polisi, wanatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumanne.
Na kuongelesha na unaongea, si ndio? Eti na kuongelesha na unaongea. Mnyamaza. Eti hii ni news. Tafadhali Uhuru Kenyatta, kabla tukasirike. Kabla tukasirike. Fungua, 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 nataka kurudi Kenya. Eti siwezi kuja Nairobi kwa sababu kuna lockdown Nairobi. Nataka kurudi Kenya bwana, fungua hiyo kitu. Alafu unajua lazima tupige ngolo, lazima tupige ngoma. Tutasherekea aje na tutapata pesa wapi? Bwana fungua bwana, hatutaki hiyo mchezo ya nyinyi mna feel poa, sisi hatuna kitu, mnatufungua dunia. We tutoke nje na tuseme kwa pamoja kwa sauti moja kuwa dunia ifunguliwe. Nchi, oh, sio dunia, ni nchi. Nchi. Tumechoka kukaa kwa nyumba na tuna kitu, tunateseka sana. Nimesema bwana, wale ambao wanataka kufanya chenye wanafanya wafanye. Fanyeni chenye mnafanya mkikasirika. Tunataka dunia, nchi ifunguliwe. Acha niwaulize kama kuna tumeambiwa kuna vaccine. Si kila mtu avaksiniwe alafu tuendelee na kazi yetu. Kwa nini tupate vaccine ukisha vaccinatiwa bado uko kwa nyumba? Sasa hizo ni nini? Ama ni drama tu? Ah, bwana tuache mchezo bwana, tunataka kuendelea na kazi zetu na shughuli tupate kitu. Unajua vizuri tumbo ikitisha imeitisha na tumewekwa kwa nyumba. Nonsense.